Ni ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Kwenye upande wa kombe la shirikisho la CRDB imetoka, shirikisho Afrika imetoka. Baki NBC. NBC yenyewe na michezo mitatu ambayo mmoja wapo ndio Yanga amesema acheze. Kwa Kagera yupo Ken Gold. Nini kifanyike hivi sasa Simba asitoke kwenye ile lengo ambalo limebakia, ndio lengo pekee inabidi, nadhani nini mfanye hapa?
Kwanza kama hujui Jadu, lengo kubwa la Simba ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yaani ndio target ya kwanza kama hujui. Yaani point kuna lengo afu na point. Point ya kwanza tunatengeneza timu. Lengo lilikuwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo si lengo letu bado halijavunjika. Shirikisho ni yani shirikisho tunaita second, yani lengo la ili ambayo tuliokosa FA. Hii ni lengo tu la mwisho.
CRDB
Yaani la mwisho hili. Lengo kubwa ni kuchukua ligi kuu. Yaani Simba na Yanga ili tufurahi mioyo yetu tuchukue ligi kuu. Ile finali ya shirikisho ile Afrika ile.
Afrika
Ile ilikuwepo imekuja kwetu kama full kukoposoa target yetu.
bonus.
Ile kwa bonus tu ndio maana tuwezi kumlaumu kocha. Kwa hata wewe Jadu, kipindi Simba inasajili hamna mtu aliyotarajia kama Simba itafika hata nusu finali. Hao ulitarajia? Hamna mtu aliyotarajia. Kwa hiyo ile bonus hatuwezi kuiongelea, si ndio? Sisi focus yetu kubwa ni kuchukua ubingwa huu wa ligi kuu. Na ndio maana kama hujui nguvu, tulijua tuna mechi mbili na Singida ya FA na ligi. Sisi nguvu tuliweka kwenye mechi ya ligi. Na tungepoteza mechi ya ligi ndio wana Simba sisi tungeumia. Kama hujui Jadu na kufungua.
Okay.
Yaani wana Simba tungepoteza ile mechi ya ligi, sisi tungeumia. Lakini ile mechi tumepoteza kama mtu ana furaha. Simba, yani narudia, Simba na Yanga target kubwa kuchukua ligi kuu.
Au umecheka hivi.
Yanga mwenyewe akisipochukua ligi kuu, akichukua lile kombe lile anajidharau. Ndio maana sisi target yetu kubwa hii hapa. Tulijua wachezaji wetu sisi wamechoka. Ila nguvu sisi tuliweka katika mechi hii hapa. Tulijua tukimfunga Singida hii hakuna mtu ya kutuzuia sisi kwenye kombe la ligi kuu. Hakuna timu ya kutuzuia katika hizi mechi tatu katika ubingwa wa ligi kuu. Na ndio maana sisi target yetu sisi kubwa ni hii hapa. Na ndio maana wana Simba tumefungwa kule na Singida, lakini kila mtu anacheka. Wote wanacheka kila Kimzwanda. Hamna mtu aliyokasirika. Tunajua ile sio target yetu, ile ilikuwepo tulienda kucheza kwa sababu lile kombe ukichukua labda ufeli huku kushindwa kwenda kucheza klabu bingwa, ile ndio likutetea kwenda kucheza shirikisho. Lakini Simba sisi tuna advantage ya kucheza klabu bingwa. Lile kombe ni kwa ajili ya njia kwa Simba na Yanga, kwa ajili ya njia kwenda kucheza nini? Michuano ya kafu. Mimi nacheza klabu bingwa. Kwa hiyo target kubwa ilikuwa hii. Hatumaanishi tunalizao lile kombe, lakini target kubwa kuchukua kombe la ligi kuu. Hiyo ndio target kubwa ya Simba na Yanga wote. Target ya kwanza kuchukua ubingwa wa nchi, si ndio? Kwa sisi ubingwa hapa tunauona, na ndio maana ubingwa tumeutolea macho. Na ndio maana tumewaonya hata bodi ya ligi wasije kusubutu kuingia katika mtego wa Yanga kubadilisha tarehe. Waje wasije, sisi tunajua tarehe ipo, tarehe 15. Na naweza nikaishauri bodi ya ligi. Naweza nikaishauri. Yanga shakula hela za Watanzania katika viingilio. Naishauri tu bodi ya ligi. Yanga wasiumize vichwa kuhusu Yanga sijui kuweka viingilio atoweka, sijui mashabiki atanunua tiketi, waeke tu mechi bure. Halonunua tiketi, asionunua aingie bure. Basi, si Yanga sashachukua. Sio amechukua tayari, sasa amechukua raundi ya kwanza. Kuna mtu anadai Yanga. Hela imerudishwa kwani ile kwa mashabiki. Sikia wamechukua Yanga wameweka mfukoni hapa. Kwa hiyo hii mechi viingilio vyao Yanga washachukua. Tarehe imepangwa. Bodi ya ligi ikiwezekana waweke kiingilio bure. Kwa sababu Yanga atatumia fursa hii kutokuuza tiketi ili tusiende uwanjani. Kwa hiyo mimi naishauri bodi ya ligi viingilio bure. Yanga ashachukua hela.
Ukiacha Yanga unaweza kupenya kwa Ken Gold na Kagera Sugar.
Jadu. Hii Simba hii mimi ni mwanza Ken Gold. Ni mwanza Kagera. Ingekuwa shirikisho ningemwaza. Ligi, Simba ligi. Nakwambiaje hii ligi sio nani Ken Gold. Kabebe Man City mlete KMC pale.
Unasema hamna kikosi kipana, anasema
Kwani Simba imecheza mechi ngapi? Hebu nitajie, maana nasikia watu wanasema kwamba timu gani ilichukua kikombe mpaka sasa hivi. Wanasema Simba kapoteza vikombe, hajachukua kikombe kimoja. Na timu kuna timu iliyochukua vikombe sasa hivi.
si Yanga amechukua nani ngao ya jamii.
Gani? Ile sio kombe, ule ufunguzi wa ligi. Kipi chengine kachukua?
Lakini si trophy.
Kikombe sio kile. Nikwambie Jadu, waache kujidanganya. Sisi msimu uliopita Simba kachukua ngao ya jamii, kachukua muungano. Ulishasikia mwandishi au mtoto anakuambia Simba kachukua kombe msimu uliopita? Sio wenyewe wanasema anakuambia msimu uliopita hajachukua kombe lolote, hajachukua. Sio kombe, ngao ile muungano sio kombe, ni sherehe za muungano. Tunaenda kutia heshima muungano, sio kombe. Huwezi kucheza mechi mbili ukachukua kombe, sio kombe. Ngao ya jamii pia sio kombe, ni ufunguzi wa ligi. Hiyo Toyota Cup sio kombe, Bonanza kama vile Simba Cup. Kwa hiyo hakuna timu iliyochukua kombe lolote mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu. Hakuna timu iliyochukua kombe.
Yanga hajachukua kombe lolote tena katika timu iliyokuwa na mafanikio mabovu. Yanga katolewa mapema robo finali.
Muungano, Toyota,
Muungano sio kombe. Toyota Bonanza, narudia na ili muelewe. Toyota ile Bonanza sio kombe. Muungano ni sherehe za muungano, kudumisha muungano wa nchi.
Ngao ya Jamii.
Ngao ya jamii ile ni mbaya kwa ajili ya ufunguzi wa ligi. Sio kombe. Ndio maana nakupa ndio maana nakwambia, kwani msimu uliopita waliochukua ngao ya jamii nani?
Lakini kabeba.
Sio Simba. Si Simba ndo kachukua Tanga kule, si Simba ndo kachukua. Msimu uliopita ile kombe la muungano kachukua nani? Si Simba. Ulisikia mwana Simba gani anakwambia msimu uliopita Simba kachukua kikombe? Kila mwana Simba anakwambia Simba hajachukua kombe lolote. Sio makombe.
Wao sio makombe.
Sio makombe, ndio maana Simba nimekupa mfano rahisi.
Kombe ni nini?
Kombe hili ligi kuu na shiriki FA lile wanaoshindana na Yanga tu wajuzi ndio makombe. FA na ligi kuu.
CRDB.
Ndio makombe yetu sisi, haya ndio makombe. Ngao ya jamii ni ufunguzi wa ligi, muungano sherehe za muungano, Toyota Cup Bonanza. Hamna kombe lolote, mtimu wote uliochukua kombe mpaka sasa hivi.
Lakini Yanga ana advantage ya kuchukua CRDB
Yeye kama ana advantage.
na ligi kuu.
Kama ana advantage achukue. Kaka mfunge ndugu yake kule achukue kombe. Kwa atachukua si ndugu yake yule.
Ligi kuu
Ligi kuu achukue. Sisi Simba tupo hapa. Aje tarehe 15. Ili Yanga kama kwa anataka achukue ile kombe aje tarehe 15. Kwa sababu asipokuja Simba bingwa tayari. Akipokonya pointi 15 kuna mtu akumfikia Simba. Yaani niweke sawa. Ubingwa wa Simba ana Yanga mkononi kaushika mwenyewe. Ushae kuhusia mtoto wako unamuua kwa mkono wako ndio Yanga, yani wanajiua wenyewe. Na wana Yanga nawaambieni ukweli. Huu ubingwa mkiukosa hata yani mjilaumu wenyewe. Yani wenyewe mjilaumu. Ubingwa mmeukataa wenyewe. Hakuna mtu akuachekea, bodi ya ligi abadilishi tarehe. Yaani nyinyi msipokuja Simba anatangaza ubingwa tarehe 15. Bingwa wa Tanzania Simba. Kwa sababu unapokonya pointi 15 mtu kumfikia Simba. Na mje na kombe. Yaani tukitoka sisi pale kwa Mkapa kama wajaja, tunaenda Jangwani kufuata kombe. Yaani tukitoka kwa Mkapa pale, maandamano mpaka Jangwani tunakufuata kombe letu kwa sababu hakuna mtu kutuzuia tena. Yes, kakataa kuja.
tarehe 15.
Narudia Jadu. Tukitoka Taifa tarehe 15 ikitokea Yanga ajaja, sisi safari mpaka Jangwani kufuata kombe letu. Sasa anikuuliza Jadu, kitaalamu wewe si mtu wa mpira. Yanga asipokuja anakatwa pointi ngapi? Yaani asipokuja uwanjani.
Sasa ndio umfuate.
Asipokuja uwanjani anakatwa pointi ngapi Jadu?
Sasa bado anapigania anachoamini haki yake.
Sasa anapigania nini? Hamna haki shehe hapo, haki ashaenda kasi kwa shapo, hamna cha haki. Mahakama ya mpira ushaenda umerudishwa huku, kuna haki gani? Ataenda wapi? Serikalini au mahakamani? Ukienda mahakamani hawezi kusikiliza, acha kusikiliza mambo ya siasa, kusikiliza Yanga umekuja mahakama ya Kisutu. Hamna hapo haki. Yaani hapo asipokuja tarehe 15 sisi Jangwani kufuata kombe letu. Yaani lazima atatulia kombe letu.
Alafu nimekumbuka bana, wanasema kabla ligi haijaisha wakwao watabaki wakwao, wakwenu watakuwa wakwao.
Nani anasema?
Alikama kumsikia? Wakwao watakuwa wakwao, wakwenu watakuwa wakwao.
Ukifuatilia mpira Tanzania, timu yenye uwezo wa kuchukua wachezaji katika hizi Simba na Yanga kutoka timu mwenzake ni Simba. Yanga hajawahi kuchukua mchezaji kutoka Simba. Ukimwona mchezaji kachukuliwa kaachwa. Lakini sisi tuna rekodi ya kuchukua mchezaji ambao ana mkataba naye. Yaani sisi tunamchukua. Tunamchukua Bernard Morrison ana mkataba miaka hiyo na tumeuziwa. Kama wajui nafungua Yanga. Bernard Morrison sisi tumeuziwa na uongozi wa Yanga. Wao sio walituuzia mchezaji Bernard Morrison. Ila sisi hatuwezi kuwauzia wale mchezaji. Mpanzu ana mkataba na Simba, atamchukuaje? Sisi tuwauzie Yanga Mpanzu. Ila sisi ndo tuna uwezo wa kwenda Yanga kuchukua mchezaji pale tunaomtaka sisi. Yaani tajiri akikasirika tunaenda hapa tunachukua mchezaji wote. Nusu tumchukue Pacome, ila huku na huku muangalia tukasema maji ya jioni, tukaachana naye. Yaani Pacome ilibaki hivi. Kuna kipindi Pacome meneja yake alikataa kusaini mikataba ya Yanga, kama hujui na hapa exclusive news. Alikataa kusaini mikataba kwa ajili ya kuja Simba. Ila si baada ya kufanya explorer, mambo experiment tukachungulia chungulia tukaona experiment.
Experiment.
Chungulia chungulia tukaona mzee majajioni atatusumbua sisi.
Ako mkamwacha.
Sisi uongozi wa Simba na uomba sasa hii kitu muhimu. Mchezaji wa kumrudisha Simba ni Chama. Mtashangaa lakini mimi nataka niongee football hapa. Simba mfumo wake wa mpira ulivyo tunavyocheza sisi. Tunataka namba 10 design ya Chama Clatous Mwamba Lusaka. Chama mpira wake ulivyo inataka timu kama Simba jinsi inavyocheza. Sisi hata tulete namba 10 gani pale Simba hatofiti kwenye mfumo kutokana na mpira wetu sisi tunavyocheza. Tunataka ile tunasema namba 10 natural yenyewe kama Chama. Chama kirudi Simba akicheza namba 10 kwa hii Simba tishio. Nakwambia mimi Jadu. Chama kirudi Simba Tishio. Kama mchezaji sisi tunamtaka pale Yanga tumrudishe Chama. Kama tunamtaka mchezaji Yanga, Chama, hamna mchezaji mwingine wote mwenye level kucheza Simba. Pale ni Chama peke yake ndio ana uwezo wa kuji Simba na akacheza na akaperform. Sio wengine.
Mwamba
Mwamba Lusaka peke yake. Sio wengine.
Wewe binafsi yako unamtamani?
Mimi Chama kija Simba kwa kweli mimi moyo mkunjufu. Kwa sababu mimi nikiangalia timu yangu ikicheza mpaka sasa hivi ndio maana sisi timu si mpya. Kwa hiyo unaangalia mapungufu. Ukiangalia vizuri mapungufu namba 10 sio mbaya huwa. Ila namba 10 au anavyocheza na Simba vitu vili tofauti. Sisi Simba tunataka ile namba 10 kama unavyomuona Chama anavyocheza. Sisi kitaalamu tunaita natural 10 ndio ile pale. Yaani natural asilia Chama. Yule ukimwangalia huwa namba 10 yake sio asilia, si ndio? Na sisi shida yetu nyingine namba 9, tupate namba 9 yenye uchu na magoli. Tupate tuongeze tena namba 8 kiungo hapa basi. Sio wachezaji watatu tu Simba msimu huu. Kwa hiyo mchezaji wa kwanza ambaye anatamani arudi Simba ni Chama. Mimi naamini Chama kurudi Simba kwa Simba ilivyo namba 10 yake jinsi anavyocheza, akicheza Simba basi shughuli imeisha. Mimi nakwambia, siongee unazi, siongee ushabiki. Na kama viongozi wa Simba wananisikiza hiki kitu, wajaribu kufanya kwa kitu. Kwa hii Simba jinsi ilivyo, tukimrudisha Chama akicheza namba 10 pale, ndio Simba mfumo wetu sisi ulivyo, tunataka design ya namba 10 kama Chama na namba 10 kama wale duniani kuwapata shida. Yule Messi shehe yule. Ndio namba 10 ya Messi ndio Chama. Duniani kuwapata kama wale balaa. Umeona nani asema sasa hivi Barcelona struggle namba 10. Huwezi kupata namba 10 kama wale. Wale shida kuwapata duniani.
Unataka uniambie Yanga hawamtumii vizuri?
Mfumo wa Yanga sio kama Yanga hamtumii vizuri. Mfumo wa Yanga ulivyo, umeona Yanga jinsi walivyo mpira wao ulivyo. Yanga hawahitaji namba 10 kama Chama. Yanga kitaalamu tunasema wanacheza direct football. Yaani ile mipira mirefu mara nyingi Yanga wanategemea mawinga. Ndio maana ukiangalia Yanga mastaa wao wengi wanakuwaga mawinga pembeni humu, si ndio? Ndio Yanga mastaa wao. Tofauti yani mfumo wa Yanga na Simba tofauti mpira wetu jinsi tunavyocheza. Si mpira wetu unaanzia nyuma huko. Modern football. Sisi tunacheza modern football tunaanzia nyuma. Kwa sababu na namba 10 design ya Chama. Sisi mpira wa kasi, yaani Simba tukijilazimisha kucheza mpira wa kasi, tunajitoa nje ya reli. Sisi tupate namba 10 design ya Chama pale alafu uone shughuli yake. Alafu namba 9 na Mabululu kuna lazimisha tucheze 9. 9 Mabululu. Pale mbele Mabululu baba Jadu huyo.
10 Chama
10 Chama mbele Mabululu, huku pembeni Mpanzu, huku pembeni Kibu. Au kipindi cha huku pembeni Mtare. Hatari. Yaani huku una Mpanzu, huku una Mtare, namba 10 Chama, kule juu Mabululu, Man City. Lete!
msimu ujao.
Wewe, kabebe kule nenda PSG lete. Bingwa wa UEFA nani msimu?
PSG.
Mlete. Mlete, mchukue PSG mlete hapa. Huku una Mpanzu. Huku una Budo. Namba 10 Chama. Juu kule Mabululu. Lete PSG hapa.
Hiyo baada ya siku mbili mechi.
Lete! Wewe masiara Simba hiyo nakwambia nini? Simba shida yake ni ndogo, yani Jadu Simba ina shida ndogo kidogo, yani kidogo. Shida yani ya Simba, Simba sio mbovu, ina shida ndogo. Kwa sababu hebu fikiria Yanga alitengeneza kikosi miaka mingapi na mafanikio yamepata muda gani? Yanga ametengeneza kikosi miaka hiyo. Kina Barinya alikuja akaondoka, si kina nani walikuja akaondoka, si kina wale wale kama Blichi Mukoko akaondoka. Mpaka anakuja kusimama kwenye form miaka mitatu. Simba miezi sio miaka, miezi 6, angalia Simba anavyocheza. Miezi 6. Kwa si msimu ujao tukiboresha hatua tatu tu Simba hatari. Watatukoma klabu bingwa msimu ujao. Jadu sisi tupo hapa. Utasafiri sana ndege mdogo wangu.
Bwana asante.
Mwewe lile, lile mwewe. Utaenda nalo sana Jadu lile.
Bwana asante.
Poa.
Mpaka tutajua.